Shujaa Media kama ilivyo kawaida yetu kukuletea info kali zote za kiburudani ambazo zinashika trendi katika mitandao ya kijamii. Na time hii hapa story kubwa ni kuhusiana na King of Singeli na mzungumzia Dulla Makabila. Bana, nowadays Dulla Makabila ameweza kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Furahi, ambapo ngoma hiyo maudhui yake yameweza kuzua gumzo sana kwa mashabiki mbalimbali wa mziki hapa nchini Tanzania. Kama unaofahamu kuwa Dulla Makabila alikuwa na deti na Zaylissa ambaye kwa sasa ni mke wa Haji Manara, na hivi suni Haji Manara ametoka kumvisha pete Zaylissa. Ibada kupitia hiyo event ambayo alifanya Haji Manara pamoja na Zaylissa, nazungumzia Royal Party, basi msanii huyo wa Singeli Dulla Makabila ameweza kutumia chance hiyo kutoa ngoma inayomhusu ex wake, ambapo ngoma hiyo ameweza kutupa vijembe vingi sana kwa ex wake na kuonesha kuwa alikuwa mtetei yake kipindi akiwa katika maisha yao ya ndoa. So star huyo wa Singeli Dulla Makabila ameweza kufunguka vingi sana kuhusiana na ex wake kwenye ngoma ile. Moja kati ya jambo ambayo kufunguka na imeshika on trending sana katika mitandao ya kijamii katika nyimbo ile ni kipengele ambacho alichoimba kuwa kwake alimeza P2 akuweza kumzalia, basi mzungu amzalia asifanye kama alivyofanya kwake yeye. Hicho kitu ambacho kilichofanya mashabiki wengi sana washangae kwa nini alimmezea P2. Kwa maana hiyo hakumpenda Dulla Makabila, basi alikuwa tu anataka trending kwa Dulla Makabila ili aweze kuwa star hapa nchini Tanzania. Pia Dulla Makabila kwenye ngoma ile akuweza kuishia hapo, amefunguka kuhusiana na wasanii wenzake na kusema hivi kuwa wasanii ni moja kati ya wanafiki ambao waliomnafikia, kwa sababu ongela ambazo walizoweza kutoa kwenye ndoa ya kwake yeye pamoja na Zaylissa ndio waliweza kutoa kwa Haji Manara pamoja na Zaylissa huyo, huku akimwomba Zaylissa aache kuachika achika, atulie katika ndoa, kwani Haji Manara na pressure asija kazimia. Bana, hicho ndicho ambacho alichoweza kufunguka Dulla Makabila ndani ya hiyo ngoma. So kubwa kuliko bana, msanii wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na mzungumzia Alikiba, si mara ya kwanza kufanya hivi kama alivyofanya kwenye ngoma hii ya Dulla Makabila inayofahamika kwa jina la Furahi, ambapo baada tu Dulla Makabila kuachia ngoma ya Furahi, Alikiba aliweza kuwa kwanza kuposti katika Insta page yake, kwa maana hiyo akionyesha kuwa maudhui ya mule ndani amefurahia nayo na ana ujumbe fulani hivi, si kwake yeye tu na kwa wengine wote. Pia msanii huyu Alikiba hakuweza kufanya hivyo katika ngoma hii tu ambayo Furahi, pia alifanya hivyo katika ngoma ya Pita Huku, yeye ndiyo aliyokuwa kwanza kuposti katika Insta page yake. Sijajua kuwa Dulla Makabila na Alikiba wana nini hivi sasa, lakini ujumbe mkubwa ni kwamba Dulla Makabila aliweza kuachia ngoma ambayo yenye maudhui yanayomuhusu ex wake na mzungumzia Zaylissa. Bana, hicho ndicho ambacho kiko on trending time ya hapa. Nimeamua nikupenyeshewe msikilizaji.